Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa serikali wasiokuwa na mashamba ya mikorosho kutojihusisha na biashara ya uuzaji wa zao hilo.
Viongozi wa serikali tusijihusishe na biashara korosho kama hatuna mashamba ya mikorosho. Obvious mtakuwa
Na bomba la kusafirisha mafuta kutoka Nairobi hadi Mombasa linatarajiwa kuzinduliwa rasmi mwishoni mwa mwaka huu. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa serikali wasiokuwa na mashamba ya mikorosho kutojihusisha na biashara ya uuzaji wa zao hilo. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wadau wa korosho uliofanyika mkoani Tanga. Amesema kama viongozi hao wanahitaji kuuza korosho, watumie muda huo huo ambao serikali inahamasisha watu wafungue mashamba mapya na watumie fursa hiyo na kulima.
Viongozi wa serikali tusijihusishe na biashara korosho kama hatuna mashamba ya mikorosho. Obvious mtakuwa hamzuiliwi kufanya mikorosho, lakini kama una mashamba, majukumu yenu ni kuhakikisha kwamba mnafuatilia watu wa aina hiyo wengine. Sasa na nyinyi mkishiriki hamtazuia, mtakuwa mnahamasisha. Kwa ni vyema sasa viongozi na nyie, wakati huu tulikuwa tunasisitiza mashamba, kufungua mashamba mapya ya korosho, kila mmoja basi afungue shamba, na sisi tutaliona shamba hilo kama shamba darasa lililo kwa wananchi, ili wajifunze namna ya kulima vizuri kutoka kwa kiongozi wewe. Na utakapofika msimu wa kuuza, jiunge na chama cha msingi kilicho jirani, korosho zako ziuze kwenye chama cha msingi.
Mbali na bodi ya korosho kutakiwa kuhakikisha inaimarisha zao hilo na kuishauri vizuri serikali kuhusu namna bora ya kuliendeleza, waziri mkuu ameongeza kuwa ni vyema kila mdau akahakikisha anatimiza wajibu wake ipasavyo. Ameongeza kuwa serikali haitakuwa tayari kusikia mkulima yoyote akilalamika kuhusu malipo, iwe kwa kupunjwa ama kutolipwa. Pia amepiga marufuku bodi ya maghala kutoza ushuru wa kuhifadhi mazao, kwani hilo si jukumu lao bali ni mpangaji wa ghala nao washughulikie utoaji wa leseni.
Bodi ya maghala, nyie shughulikieni kutoa leseni za maghala. Tumeona mnajishughulisha kutoza tozo kwenye maghala, hiyo sio kazi yenu. Hiyo ni jukumu la yule uliyempa leseni kuendesha ghala, ndio ataweza kumtoza mteja wake anayeweka korosho kwenye ghala. Limejitokeza hilo, bodi ya maghala kutoka Dar es Salaam naitwa kwenda kuchukua ushuru wenu kwenye maghala. Tena maghala sio yenu, ya watu. Kwa hiyo eneo hilo tumelizungumza na tumeweka utaratibu. Hapa nakumbushia tu kwamba bodi ya maghala kazi yenu kwenda kuhakiki ghala kama lina ubora na linafaa kuingia kwenye biashara, toa leseni. Kama unataka kumtoza, mtoze wewe unampa leseni. Ukishamaliza kutoa leseni, rudi kukaa ofisini kwako mpaka msimu uishe. Ushathibitisha kwa leseni hiyo. Sasa anaendesha biashara, yeye ndo anaweza kumtoza anakuja kutoa.
Pia ameagiza kukamatwa na kutaifishwa kwa korosho zote zitakazonunuliwa kwa njia ya Kagomba. Korosho zitaendelea kuuzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Awali, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage amesema korosho ya Tanzania inaongoza kwa ubora duniani, hivyo wazalishaji wanahakikisha sifa na ubora wa zao hilo katika soko la dunia haushuki. Mkutano huo umehudhuriwa na waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba, mwenyekiti wa bodi ya korosho Bi Anna Abdalla, wakurugenzi wa bodi ya korosho, wakuu wa mikoa na wilaya zinazolima korosho, wabunge wanaotoka katika mikoa inayolima korosho, wanunuzi, wasafirishaji na wenye viwanda vya ubanguaji. Na bomba la kusafirisha mafuta kutoka Nairobi hadi Mombasa linatarajiwa kuzinduliwa rasmi mwishoni mwa mwaka huu, huku asilimia 94 ya ujenzi ukiwa umekamilika. Kampuni inayojenga bomba hilo Zakhem International Construction imesema mradi huo ulichelewa kiasi kutokana na kubadili ramani, jambo ambalo limepelekea kucheleweshwa kwa manunuzi ya vifaa vinavyohitajika. Mkurugenzi wa kampuni hiyo ya ujenzi amesema wako katika hatua za mwisho. Pindi mradi huo utakapokamilika, unatarajiwa kupunguza gharama ya kurekebisha barabara. Mwisho wa habari za biashara kutoka SK Vlog Africa. Tafadhali mshirikishe na rafiki.